Wakati tunakamilisha mkutano wa 69 wa mawaziri wa afya wa Afrika ambao umefanyika hapa Congo Brazzaville. Kwa ufupi, kwa ujumla mambo makubwa ambayo yamejadiliwa na yamejitokeza katika mkutano huu na ambayo yanagusa kwa kiasi fulani wa Tanzania. Swala kubwa ni swala la mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika nchi ya DRC Congo, na mkutano mawaziri wameelezwa kuridhishwa na jinsi Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika pamoja na nchi wanachama zilivyochukua hatua mbalimbali za kudhibiti ugonjwa wa Ebola. Lakini kama Tanzania tumeeleza shukrani zetu kwa WHO pia kwa msaada wa kiufundi ambao wametupatia katika kuimarisha utayari wetu wa kukabiliana na mlipuko wa Ebola. Lakini tumetoa pia mapendekezo kwamba WHO, wadau mbalimbali wa maendeleo waendelee kushirikiana nasi ili tuweze kuhakikisha ugonjwa wa Ebola unadhibitiwa Kongo, lakini pia hauingii Tanzania, kwa sababu tuko katika nchi ambazo ziko kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa Ebola. Jambo jingine kubwa ambalo tumelijadili ni suala la ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na tumeeleza kwamba ni changamoto sio tu Afrika lakini pia Tanzania. Katika kila watu 100 ambao wanafariki hospitalini ambao wametolewa taarifa, watu 34 wanafariki kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza: kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, saratani. Kwa hiyo kubwa tumeeleza hatua mbalimbali ambazo Tanzania imechukua na ambapo pia tunataraji kuchukua, ikiwemo kuanzisha mpango wa taifa wa kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo tumeunga mkono pendekezo la kuongeza jitihada, ikiwemo pia kutenga rasilimali fedha za ndani kwa ajili ya kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Suala la lishe limejitokeza kwa kiasi kikubwa pia katika mkutano huu, na kubwa ni katika kupunguza madhara yatokanayo na hali duni ya lishe. Na imeonekana kwamba sasa hivi tatizo la lishe isiyo bora sio tatizo la udumavu peke yake au ukosefu wa virutubisho, lakini pia kuna tatizo la unene uliopitiliza. Kwa hiyo tumekubaliana na mapendekezo ambayo yametolewa na mkutano huu wa 63 wa mawaziri wa afya kuchukua hatua za kupambana na aina zote za lishe ambayo sio bora.